Na hii stuli hii makalio yako nachakaza kila siku nakalia ndugu yangu.
Ndio. Kwa mimi nakaa mimi peke yangu hapa.
Kila siku nakalia. He, hivi wewe si nishakukataza usikanyage hapa nyumbani kwangu?
Lakini mimi rafiki yako Samson.
Samson, nakuomba usinifokee.
Mimi sitaki urafiki na wewe, nenda kwa mashetani wenzio huko.
Mimi ni Suzuki Samson, sio shetani. Mimi hapa Suzuki.
Najua unanichukia kwa ajili ya huyo mtu wako.
Ndio sikupendi.
Ila nitakachokuja kukufanyia hautakaa uje usahau katika maisha yako.
Kama wewe unakuja kwa nini huko?
Hivi kweli wewe akili timamu huyu au hana? Atakuwa akili hana.
Karibuni sana.
Asante.
Asante.
Pia poleni kwa matatizo.
Asante.
Asante. Okay.
Binti pole sana.
Asante.
Matatizo yenu nimeshafahamu kabla ya kufika hapa.
Ha?
Huyu binti ana matatizo makubwa sana.
Lakini mganga, sisi hapa huyo hana shida yoyote. Ila kuna mtu huko nyumbani huko ndo ana tabu, ndo ana matatizo.
Ndio.
Ni kweli mnachokiongea, ila tulieni, msiogope. Huyu binti kuna kijana yupo naye anaitwa Samson. Na huyo Samson kuna binti anamtaka Samson.
Ndio. Kuna binti anamtaka Samson?
Ndio.
Namjua.
Ni vigumu sana kumfahamu nyinyi. Kwa binti huyo ndiye ambaye amekuja kutetea mapenzi yake kwa Samson.
Anaishi kijiji kipi?
Ametoka katika ulimwengu mwingine tofauti na huu tuliokuwepo. Mama yake na Samson alikuwa ashiki ujauzito. Hivyo alielekea kwenye mizimu ya kwao. Aenda akapatiwe tiba ili ashike ujauzito. Na tiba ilifanyika akafanikiwa. Ila akaambiwa kwamba atakapojifungua mtoto amuite Samson na kisha amueleze kila kitu. Na baada ya hapo akishakuwa mkubwa, akifika umri wa kuoa, basi Samson aweze kwenda kuoa mizimuni. Alitakiwa aende kuoa mizimuni. Lakini kwa bahati mbaya sana mamake na Samson alifariki. Akawa hakumwambia ukweli mwanae. Na Samson ndiye alimpata mwanamke mwingine ambaye ndio wewe hapo. Kwa hiyo mtu ambaye au kiumbe ambacho kiliandaliwa kwa ajili ya kuishi na Samson ndio hicho kimekuja kutetea penzi lake kwa Samson. Ndio maana nikasema kwamba una matatizo makubwa sana.
Sasa Mungu wangu, kwa nini mamake na Samson alichukua jukumu la kwenda huko mizimuni kufanya vitu ambavyo haviwezekani mpaka sasa hivi amemwacha kijana wake kwenye matatizo ambayo mpaka sisi ambao tusiki tunajikuta kwenye matatizo makubwa. Eh? Kwa nini alifanya hivi huyu mama? Kwa nini?
Hampaswi kulaumiana kwa wakati huu, kwani mmefanya makosa makubwa sana kufika hapa kwangu muda huu.
Mungu wangu.
Mmetengenezea matatizo makubwa sana kwa kiumbe hicho. Haitakiwa aje Samson mwenyewe.
Sasa utatusaidiaje? Kwa sababu kama unavyosema tayari tushakuwa kwenye matatizo hadi sisi. Eh?
Nitawapa kinga.
Asante.
Nitawapa kinga. Na kinga hiyo msije mkaivua mpaka pale tatizo hili litakapokuwa limeisha kabisa.
Sawa.
Hapa alipaswa aje Samson na sio nyie.
Shika hiyo. Shika.
Okay.
Kamata. Utaenda kuzivaa mikono ya kushoto.
Sawa.
Mko salama.
Asante.
Zingatieni nilivyowaambia, msije mkazitupa hizo.
Sawa.
Asante.
Mnaweza kwenda.
Kwa sasa sisi za nini?
Kwa sababu sisi hapa sio wagonjwa. Lengo lilikuwa Samson. Sasa hizi za nini sisi tukavaa?
Jamani, mimi sioni umuhimu wa kuendelea kubishana hapa. Sawa, tunatakiwa tufuate kile tulichoelekezwa na mganga. La sivyo tutakuja kuleta matatizo mengine ambayo yatatushinda mwisho wa siku.
Lakini hatuumwi.
Sasa Samson si ndo anayeumwa?
Ndio.
Au tukamfunge Samson zote?
Hilo hapo la maana.
Hilo wazo eh?
Sasa mimi siumwi.
Shemu, unasemaje?
Kwanza mimi naona mnanivuruga bure tu. Hivi kama kweli mliona kabisa ni muhimu kufanya ubishi, kwa nini msiweke ubishi kule kule kwa mganga mje kufanya ubishi hapa njiani?
Sasa kwa mganga tutabishaje na wewe?
Kule hatuwezi kubishana. Lakini hata wewe ukiangalia, mimi siumwi binafsi yangu.
Hata mimi.
Lengo langu mimi ilikuwa ni Samson. Sasa hizi dawa mimi nitafunga.
Hebu tusikilizane.
Naumwa kitu gani?
Eti.
Yule ni mganga, ni mtaalamu, alafu ni professional kwenye vitu hivi. Kwa anavyotuambia tuchukue hizi kama kinga, basi ana maana yake. So hatuna budi kubishana naye.
Mimi nimetoa wazo. Tukamfunge Samson zote.
Kwa sababu hizi ni dawa na yeye anayeumwa.
Ndo mwenye matatizo.
Kwa mnamwona yule mganga Taila ambaye alishindwa kututofautisha kati yetu sisi na Samson. Hizi ni za kwetu sisi kutukinga. Jamani, mbona tunakuwa wagumu kuelewa Kiswahili wakati ndio lugha yetu? Kwa nini sisi tuambie tukamfunge Samson?
Lakini hatuumwi, sisi hatuumwi.
Suzuki. Suzuki.
Naam.
Aise, lakini masharti mengine.
Bwana, naomba kila mtu afunge hii. Sawa. Kama tunasumbuka kwa ajili ya Samson, kama tumeenda kwa mganga kwa ajili ya Samson, kama tunafanya yote kwa ajili ya Samson, basi naomba kila mtu afunge jamani.
Unakataa tu wazo langu. Tukamfunge Samson hizi dawa.
Ndio, yeye ndio mgonjwa.
Tunatakiwa tujifunge. Kila mtu ajifunge.
Hizi ndo zitamsaidia.
Tumeambiwa tunajifunga kwenye mkono wa kushoto. Suzuki. Funga mkono wa kushoto ni huu hapa. Huu. Yule mganga anaweza akatugeuza ndizi mwisho wa siku tukatoka utombo.
Ha, ha.
Ikawa kesi.
Vipi, mbona umeshtuka?
Nashangaa umeingia hapa ghafla.
Vipi, uko unafanya nini huko?
Nilikuwa nao miguu hapo. Nataka kutoka mara moja niende hapo mjini. Kwa umetokea ghafla?
Ah, sawa.
Umetokea upande gani?
Na nimetokea zangu misele huko. Sasa sikia, mimi ngoja sina maneno mengi hapa. Nataka unisikilize kiumakini sana. Mimi na wewe kuanzia leo basi.
Samson. Kwa nini?
Hamna kwa nini hapo? Lazima ujue tu kwamba mimi na wewe basi, sikutaki wala sikuhitaji. Kwani mtu mwenyewe mbaya, sijui nilikuwa nakuona.
Samson.
Samson nini? Na usijifanye.
Samson hapo.
Wewe laki. Samson, unanijua vizuri wewe. Samson, Samson.
Coco, my sweetie, if you kill, kill me. Ko, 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 corona, ko, ko. My corona.
Samba.
We Samson, sipendi michezo hiyo mimi. Hebu toka huko. Toka huko. Toka huko nyuma Samson. Samson, nikija kukushika na tabia yako hiyo ya chabo. Hebu toka huko. Subiri.
Mnadhani mnaweza mkanipoteza mimi? Unafikiri ni muda gani nilihifadhi mapenzi ya mtu ndani ya moyo wangu? Sasa basi, nilikuwa na uwezo wa kukuua, ila nakupa onyo la mwisho. Achana na jambo hili.
Hey, Shem.
Eh?
Nini shida?
Hapa hamna amani. Hapa hamna amani.
Mbona sikuelewi?
Mimi mwenyewe sijielewi, hali inazidi kuwa tete. Na waomba jamani msinihusishe tena kwenye jambo hili.
Sasa na mbona dawa huna?
Kabisa. Sitaki chochote, dawa sitaki, kinga sitaki, tiba sihitaji. Sawa? Na nakuomba kwa heshima na taazima. Sitaki mnihusishe tena kwenye jambo hili. Masuala ya Samson niwekeni kando, sitaki. Kumbukeni hapa nilipo mimi sijazaa, sijajifungua. Sina hata mtoto. Nataka kufa, kwa nini nife? Sitaki. Sawa?
Sasa shemeji.
Eh?
Shem, kumbuka wewe ndio uliotushauri kwenda kwa mganga. Kumbuka wewe ndio uliotushauri kutusaidia.
Mungu wangu. Shemeji.
Sasa unatuacha sisi wenyewe, tunafanyaje? Unaniweka njia panda.
Ile unatakiwa upande nalo ushuke nalo wewe mwenyewe kwa sababu wewe ndio mwenye mpenzi.
Sasa Shem, mi unafikiri sisi tunafanya nini sasa?
Eh? Shemeji, kwa heri.
Kwa Shem.
Wapi niende?
Sasa mimi Suzuki atanisaidia nini? Shem.
Eh? Niende wapi?
Nini kimempata?
Nimekuwa sina amani hapa nyumbani. Ah! Siku maneno yako mama hayaishi, kupe talaka kwa shingo upande. Siku maneno yako mama hayaishi, kwa shingo upande. Pa, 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 pa. Poa, mimi hapa niko vizuri yani.
Nimekuja hapa kwa wema tu.
Ndio.
Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu.
Okay, okay.
Usije ukajiingiza kwenye matatizo bure. Nadhani umenielewa.
Okay. Sawa.
Samson, natambua kwamba upo katika hali nzito sana ya mawazo, na ukileta utani kidogo tu rafiki zako pamoja na ndugu zako wote watapotea. Hivyo basi, naomba nikwambie kitu kimoja muhimu. Natakiwa uende katika msitu wa mizimu ukamtafute Monica. Atakapokuja tu lazima uongee maneno ya taratibu ya mapenzi ili tu apunguze hasira zake, kisha mkumbatie. Unanisikia kwa makini?
Mganga, mimi sawa nakuelewa, lakini huko msituni nitampata vipi huyo Monica?
Ukifika tu msituni lazima atakuja akiwa na hasira kali. Natakiwa uongee naye taratibu kwa sauti ya mahaba. Baada ya hapo, ukizungumza naye vizuri, basi Monica atakuwa mpole kwako. Mfuate kisha mkumbatie. Nitakupa mbinu ya kumuua, lakini katika mwili wake hakupiti kisu, kiwembe wala mwiba, ila katika mgongo wake kuna sehemu ina doa jeusi. Hapo ndipo zilipo nguvu zake. Unanielewa? Naomba ufanye hivyo ili kuokoa ndugu zako pamoja na rafiki zako wote.
Sawa. Lakini mganga yataka moyo.
Ni kweli, lakini jitahidi kupambana kadri ya uwezo wako wote. Jiamini. Nimekuamini Samson.
Kila kitu kitaenda sawa. Kwa heri.
Yaani kwa nishakata tamaa kabisa nataka kuondoka. Monica, nimekuja hapa kwa nia njema tu. Lengo langu nataka kuambia kwamba nimekubali kuwa na wewe kwa sababu nimegundua ni mtu ambaye huna nia mbaya na mimi, na nimegundua kwamba unanipenda sana kwa dhati. Kwa hiyo kama unavyonipenda wewe na mimi nitakupenda hivyo hivyo, kwa namna yoyote ile, kwa hali yoyote ile, tutapendana. Naamini wewe ni wangu, kwa sababu ile ulikuwa unakuja unanitokea na nini, kwa najua ni usumbufu, lakini nilichogundua kumbe sio usumbufu, ni upendo wa kweli kutoka moyoni mwako. Kingine waga naota, nikiota nakuta kama nipo na wewe tunacheza cheza kwenye miti mizuri, upepo mzuri, kwenye maji. Kwa hiyo nikagundua kabisa wewe ni wangu. Ndio maana kuta nimekuja kiujasiri na nimekuita, nimekutafuta. Uzuri umenisikia, umekuja, lakini ukweli ndio huo. Nakupenda.
Chelewa kabisa kuwa na wewe. Unajua tangu siku ambayo nimekukubalia najikuta nafurahia sana mapenzi yetu mimi na wewe. Hiyo yote ni kwamba wakati unatokea kipindi kile ulikuwa unahisi kama unanisumbua, lakini kumbe wewe mwenyewe ulikuwa na upendo wa dhati. Kwa najikuta kama hii dunia ya kwangu mimi na wewe tu. Naona kama kina Suzuki wanayumba yumba tu, hawana pa kwenda hapa kijijini, wanazurura tu na wenzie samba. Lakini yote kwa yote nataka mimi na wewe tuje tufunge ndoa. Tufunge ndoa pale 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 uwanjani pale. Nataka siku hiyo kina Suzuki wacheze sindimba, wacheze mpaka kiamka kesho yao, kesho yako mpaka kesho yake wakiamka migongo inawauma kwa kucheza tu. Sawa. Pia nataka nikwambie kitu kingine kizuri, ila naona aibu kukwambia, najisikia aibu aibu. Kwa hiyo naomba geuke hivi kidogo, angalia kule, angalia kule, afu na mimi nikwambie kitu, kwa sababu nikisema nikwambie hivi nakuonea aibu. Nakuonea aibu. Kwa hiyo geuka, geuka kabisa. Unaona kule ilivyokuwa vizuri ya kupendeza. Nataka miti ilivyo nawili vile, hata sisi wenyewe siku ifikie tuwe na familia yenye kunawili namna ile. Umeona inavyopendeza, upepo unapepea pepea na nini, ndio napenda maisha namna hiyo. Maisha namna hiyo ni mazuri sana. Yaani miti kama ile ilivyokuwa na sisi tukue vile vile. Umeona? Umeona ile miti inavyopendeza? Ndio inatakiwa na sisi tupendezane hivyo hivyo. Yaani hiyo ni lazima tufunge ndoa. Iko sare sare. Ile miti si miembe ile. Lakini mwaka huu lazima nikuoe. Nafaa. Nafaa.
Samson, hongera sana Samson kwa kufanikiwa kumuua Monica. Hongera sana. Japo ulitaka kuleta uzembe katika swala hili, ila nasikitika kwamba kuna jambo jingine kubwa sana linakuja mbele yako, jambo ambalo sitakuwa na msaada na wewe, sitaweza kukusaidia Samson. Hivyo kila la heri Samson.
Mbona simuoni?
Hapana, ndo anakaa hapa hapa, ndo anapoishi. Itakuwa katoka.
Eliza we.
Afande, huyu hapa.
Wewe ndio bwana Samson?
Samson nani?
Samson Alex.
Ya, umepatia. Samson Alex ndio mwenye nyumba hii. Miembe yote hii.
Sawa sawa.
Ndio mimi.
Mimi ni Mazumba Hansi kutoka ofisi ya kijiji Vibaoni.
Mazumba ndo nani?
Mazumba askari wa kijiji.
Mgambo bwana, huyu vipi huyu mgambo?
Sawa, niko na barua yako hapa. Mimi ni askari lakini ni mtuhumiwa kuanzia sasa.
Mtuhumiwa?
Ndio.
Mtuhumiwa wa nini?
Kosa la mauaji.
Mauaji?
Ndio.
Eliza, umekosea nyumba. Mauaji gani?
Wewe bwana Alex.
Wewe hapo.
Wewe Eliza, mtakuwa mmekosea nyumba.
Nimekuona kwa macho yangu, nimekuona kwa macho yangu.
Mbona hitajika wewe wewe.
Huwezi kunipeka hivyo. Utakuwa umekosea. Ngoja baba ngoja.
Karibu kijana.
Niache kwanza. Baba, mimi namwamini huyu. Mimi siwaamini nyinyi.
Wewe.
Subiri.
Wewe.
Samson, naomba unisikize kwa makini. Serikali yetu Tanzania haiamini uchawi wala ushirikina.
Hivyo inakupasa ukubali tu makosa yako.
Sasa jamhuri hiyo kweli kuna jamhuri hapa?
Samson, nenda tu, nenda.
Mimi.
Samson, nenda, nenda.
Unabishana na jeshi la polisi.
Nenda.
Usipige sasa.